Mara nyingi mambo mazuri yanapofanywa na familia, sawa eh?
Mm.
Huwa sifa anapata baba. Narudia hii sentensi.
Mm.
Mara nyingi mambo mazuri yanapofanywa na familia, sifa anapata nani? Baba.
Baba.
Na mara nyingi mambo mabaya yanapotokea kwenye familia, mara nyingi anarushiwa mama.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri eh? Mfano, mtoto akiwa anafanya vizuri darasani, mtoto huyu wanasema akili kalisi kwa nani?
Kwa baba.
Kwa baba. Unanielewa eh? Lakini mtoto huyu huyu akifanya vibaya darasani wanasema hizi akili za mama yake au za mjomba wake.
Mm.
Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Ukiangalia sentensi hii kwa kawaida, maana yake ndani yake ina asili ya unyanyasaji.
Mm. Mm.
Si unanielewa vizuri eh? Ndio maana narudi kwenye pointi ya msingi kule kule nyuma kwamba ukiangalia siku ya kusherehesha siku ya mwanamke duniani na siku ya baba duniani ni vitu viwili tofauti, kwa sababu baba yeye ameshajitosheleza tayari, unanielewa?
Mm.
Mama ndo tunahangaika kumwambia kwamba we unaweza kusimama mwenyewe, unaweza kufanya kitu kile na hiki, unaweza tunahangaika.
Yaani tunamwambia.
Ndio maana kuna sherehe zinafanyika na nini na nini kumhamasisha ili aone kwamba na yeye anaweza kusimama. Na huo ndo ukweli, ni kwamba wazazi wengi wa kike wanamudu familia kuliko sisi wanaume. Unanielewa vizuri eh?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nikirudi kwenye pointi ya msingi ya kaka Rashidi pale anasema kwamba mwanamke akipata kazi akirudi nyumbani atasema amechoka, sijui nikimwambia nataka si tendo la ndoa ataniambia kwamba mimi sihitaji kwa sasa hivi nimechoka. Swala la msingi la kujiuliza, mara ngapi wanamama wanaomba tendo la ndoa kwa wanaume zao na wanaambiwa wamechoka? Hilo swala la kwanza. Swala la pili, kwani kati ya mwanaume na mwanamke ni nani mwenye wajibu wa kusimamia familia? Tafsiri yake ni kwamba tumesha tem kazi fulani ni za mwanamke na kazi fulani ni za mwanaume. Hapo ndipo changamoto ilipo. Kwa kifupi ni kwamba mwanamme, mwanamke, baba, mama wote wanawajibika kwenye familia, kwa maana kwamba kulea mtoto, kuhakikisha maendeleo ya familia yanapatikana. Tuache ubinafsi, vinginevyo changamoto ya kukabiliana na vita ya umaskini haitokuja kuisha kamwe.
Mm.
Ya, tuache ubinafsi, tukabiliane wote kwa pamoja, kwa maana baba, mama. Kama baba unaweza kumpa mtaji mke wako, mpe mtaji, alafu mpe strategic, mpe njia kwamba fanya hiki, fanya kile, fanya hivi, fanya hivi. Unapompa mtaji ukiwa na roho kwamba huyu sasa nimeshampa hii pesa ataanza kuletea kiburi, nimeshampa hii pesa ataenda kuonga watu wengine. Brother, hatuwezi kwenda kokote, mwisho wa siku tunarudi kule kule. Wanaume wangapi wameacha familia zao wameenda kuoa wamama ambao wanafanya kazi mgawani ili wale bure? Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunalea familia zetu, tunahakikisha kwamba tunasimamia misingi ya familia, tunawapa mitaji wanawake ili waweze kusogea kwenye maeneo yao ya kiuchumi. Na tukifanya hivyo, kuna siku unaweza ukaumwa, kwa sababu sisi ni binadamu. Unaweza ukatembea katika mazingira mabaya ambayo yanakuhitaji wewe upate support. Unafanyaje hapo? Ndio unakuta mtoto anatakiwa kwenda shule, mama kakopa sijui black, kakopa sijui wapi, kakopa sijui wapi. Mwisho wa siku anaonekana mama wa hovyo, kumbe wewe baba ndio source. Na mwisho wa siku unamwacha anarudi kuwa single mother.
Kumbe chanzo baba. Mm.
Mimi nafikiri ni muhimu sana kuzingatia kwenye hilo swala, kuhakikisha kwamba tunawasaidia.
Kwa